Labda Mwamnyanyi, tutegemee kikosi cha Stars leo wakicheza ugenini kitabadilika ama mwalimu anaweza kaenda na zile approach ambazo ameziandaa kama ilivyokuwa mchezo wa kwanza kutokana na wapinzani ambao wanakutana nao leo?
Nafikiri mabadiliko hayawezi kuwa makubwa sana. Mabadiliko hayawezi kuwa makubwa sana. Inawezekana mwalimu akafikiria zaidi kukitazama kikosi cha kipindi cha pili kilichocheza hapa dhidi ya Ethiopia. Lakini binafsi nafikiri kama ni kufikiria namna hiyo, atapaswa kufikiria kwenye eneo la juu tu la ushambuliaji.
La ushambuliaji
Lakini eneo la chini inaweza ikamchallenge kama anaweza kufanya mabadiliko makubwa. Stars hata ilipocheza na Ethiopia, ambacho kilikuwa kimekosekana ni lile lile jambo la kuifanya timu iweze kutengeneza muunganiko kwenye moyo, kwenye eneo la midfield. Na unahitaji mchezaji ambaye atakuwa na connect zile sequence, ambaye Mudathiri baada ya kuingia aliifanya hiyo kazi kwa dakika zile chache alizokuwa amezipata.
amefanya
Lakini kabla ya hapo kulikuwa kuna challenge ya kupata muunganiko kutoka kwa Himid Mao, Novatus Dismas pamoja na Faisal Salum hapo kwenye eneo la juu.
Novatus Dismas Salum
Kwa kuna mtu anakata umeme hapa kwenye eneo la katikati, Panom yule Gatochi akawa anakata umeme kwenye ile eneo la katikati. So timu ikawa imegawanywa kutoka kwenye eneo la ulinzi mpaka viungo wa chini unaiona. Hapa katikati kwenye eneo la kiungo wa juu kwenda kwenye eneo la finishing ushambuliaji, timu hauioni.
kushambulia.
Hapa katikati pamewekwa ukuta. Na ndio maana Ethiopia walikuwa wanaanza kuenjoy wakishachukua mpira kwenye eneo hilo, unaona kama wamekuwa wengi ghafla kwenye safu yetu ya ulinzi.
Ndio.
Na wakati sisi tukienda kushambulia tunaonekana kama tuko wachache kwenye safu yao ya ulinzi. Kwa ilikuwa ni walifanikiwa kuweza kuweka ukuta hapo katikati kati ya namba 10 wetu pamoja na namba 8 wa kwetu, na wakafanikiwa kwenye hilo. Mudathir alipoingia akawa anaweza kuichukua mipira hapa chini alafu ana drive anakwenda.
Ndio.
Kwa nini? Kwa sababu moja kati ya sifa ya Mudathir kubwa alionayo ni ile nguvu ya kuwa na uwezo wa kuwa kama box to box midfielder. Na akiwa na huo uwezo, ana zile technical qualities ambazo zinaweza zikafanya mara nyingine karakta yake ya kuwa box to box inaposhindikana, yeye akasogeza kwa jinsi ya ubora wake wa kiufundi. Nazungumzia dribbling ability, uwezo wake wa kukokota mpira, lakini uwezo wa kuachia mpira kwa kwenda kwenye maeneo haraka kutengeneza pembe tatu na watu ambao wanahusiana nao.
Mpira.
Kwa mfano Mudathir kwa sababu ana uwezo mkubwa wa kufanya zile kukimbia maeneo ya karibu karibu, anaweza kutengeneza pembe tatu kwenye eneo la namba 7 na eneo la namba 11, kwenye eneo la namba 8 na eneo la namba 10. Yaani wakati tunamhitaji hapa pembeni tutamkuta kashatengeneza pacha na watu wawili.
Na watu wawili.
Kwenye eneo la katikati katengeneza pacha ama ya juu au ya chini.
Ya chini.
Au upande wa pili kwenye namba 11 anatengeneza pacha kati ya namba 11 au namba 3. Hiyo inaifanya timu ionekane pale katikati ina beam core, ile nguzo ya mama ambayo inafanya timu iwe na uhai.
Na uhai.
Na ndio maana uliona baada ya yeye kuingia Panom Gadocha ambaye alikuwa anafanya vurugu sana kwenye hilo eneo, ama kucheza kwenye man to man marking ama kuokota mipira ya pili inayoanguka baada ya kuwa watu wamekwenda kufanya marking. Alikuwa sasa anafikiria zaidi kurudi kwenye eneo la ulinzi, kwenye eneo la center back, kupokea mipira kwa karibu kuliko ilivyokuwa mwanzoni anasogea mpaka eneo la juu.
Mpaka nyuma.
Sasa leo kwenye mchezo wa leo nafikiri mimi bado naamini kwenye kikosi cha kwanza ambacho mwalimu aliingia nacho.
Ndio.
Na kwa nini naamini hivyo? Ni kwa sababu tunahitaji transition zitumike kama counter attacks, na wala tusiende kucheza mpira kwenye eneo la kufanya build up, kutoka kwenye eneo la build up tuje kwenye progressive, tuende kwenye penetration na creation mpaka kwenye finishing.
Yaani tuende kwa staili ya taratibu ile.
Yani tutumie maeneo yote.
Zile step zote ili tufike.
No, nafikiri tunahitaji kwa sababu najua Guinea watakuja kwa nguvu kubwa kutupress. Tunahitaji kuresist kwa nguvu sana kwenye eneo la midfield. Alafu tukiresist tuwe na hao watu ambao watakuwa wanacheza kwenye counter attack kwa haraka sana. Na hii nauona uhatari wa kina Clement Mzize, nauona uhatari wa kina Edwin Balua na Faisal Salum mwenyewe.
Ndio.
Nafikiri hiyo nafasi leo ipo kubwa. Ingawa unaweza ukashangaa mwalimu akaja akamweka Faisal Akaanzia pengine benchi akaanza Mudathiri, lakini mimi natamani kama Faisal aanze, alafu Guinea watakapokuwa wana endurance yao ina drop, Mudathiri afanyaje?
Akaanza Mudathiri, yeah.
Aingie.
Nani na kwenye kikosi kile cha mwanzo, mechi ya kwanza, unatamani apungue nani au uanze wale kwanza?
Mimi ungeniuliza leo ningekwambia anayeweza kupungua ni Edwin Balua.
Edward Balua ambaye nafasi yake achukue Mudathiri, lakini wengine wabaki vile kama mechi
Achukue sasa Mudathiri. Vile vile, yani eneo la ulinzi huku tuwe na watu wanne vile vile. Eneo la katikati tuongeze watu wengine wanne.
wanne
Alafu eneo la juu tuwe na watu wawili.
wawili.
Ingawa kwenye hiyo ni formation itakuwa ni 4-4-2, lakini wakati wa shape tutakuwa na shape ya watu watano, watu wanne, mtu mmoja.
Ndio
Wakati tunashambuliwa
wakati tunashambulia
Shambulio.
tunakuwa na watu watano, watu wanne, mtu mmoja, kiasi ambayo watu kama kina Mohamed Dayo wale wanapotaka kutafuta nafasi ya kwenda kuingia kwenye eneo wakose maeneo ya kufanyaje, ya kukimbia.
watano wanne mmoja.
Sasa tukianza kuwakaba kwenye watu wanne wa juu, maana tumefunga nafasi za wao kupitisha mipira. Tukiwa na watu watano wakipisha mipira pembeni, tunao watu ambao wanaweza kuzuia. Tukijanganya hiyo mipira, huyu mtu mmoja ambaye anakwenda kwenye ile eneo hawezi asicheze kwenye central zone, acheze kwenye eneo la pembeni kidogo, anaweza akawa ni Waziri au anaweza akatoka Clement Mzize akacheza kwenye ile eneo.
Okay. Mzize.
Tunapoondoka, numerical advantage yetu kwa wale watu wanne lazima iwe kwa haraka sana, itoke na watu watatu, ili tuwashambulie na watu wanne wasiopungua wanne, lakini pia huku nyuma tubakie na watu wasiopungua watano.
Ah, okay. Usiopungua watano.
Vinginevyo tunatakiwa kuwafunga, amini kwa jinsi anavyo tunatakiwa tutumie huu mchezo kuwafunga Guinea kwenye counter attacks.
Counter.
Wao Guinea ni timu ambayo inatumia nguvu sana.
Nguvu.
Nilikuwa naangalia yule Dayo peke yake kwenye mechi dhidi ya Kongo alipiga mashuti 4 peke yake, yani peke yake mashuti 4.
Peke yake striker huyo ambaye
Hizo attempts ambazo alikuwa anazifanya. Lakini hebu angalia kwa mfano ule mchezo dhidi ya Ethiopia tuliocheza hapa. Uliona jana ambacho
Ethiopia au DR Congo.
walikifanya DR Congo.
DRC.
Ndio kitu tulikuwa tunakisema hapa, wangetoa mpira. Yaani Congo waliwapa mpira Ethiopia.
Wacheze.
Wakamiliki kwa 52%. Alafu wakawanyima maeneo ya kupiga. Mashuti 11 alipiga shoot on target hili.
Moja.
1
Lakini Congo DR mashuti 8 walipiga mashuti on target 5. Magoli mangapi?
2.
Magoli mawili. So kuna nyakati unacheza na timu kadiri inavyokuja ndivyo unavyopokea. Leo Guinea piga ua, hawatobaki nyuma.
Okay. Watatoka.
Watatoka. Wakitoka sisi tuwafungie maeneo, then tuwashambulie kwa kustukiza, tunaweza kuwafunga.
Tunaweza tukawafunga ya.